Mtazamaji wa Hotmix, karibu katika habari za biashara na uchumi. Pamoja na kushuka kwa mauzo ya hisa katika soko la hisa la Dar es Salaam DSE toka hisa milioni 1,551,418 hadi hisa milioni 1,337,390, lakini mauzo katika soko hilo yameongezeka hadi bilioni 7.16 toka bilioni 4.0 wiki ya tarehe 5 mpaka tarehe 9 Januari. Akizungumza na Hotmix leo, afisa maendeleo wa biashara wa DSE Alec Ngoshani amesema kuwa wawekezaji wa nje ndio wameongezeka na kuwekeza kwa asilimia 87.5, huku sekta ya viwanda ikiongozwa kwa asilimia 91.52 ikifuatiwa na sekta ya benki kwa asilimia 7.13 na sekta ya biashara kwa asilimia 0.11.
Liliongeza mauzo hadi kufikia thamani ya shilingi bilioni 7.1, ikiwa ni ongezeko la asilimia 78.72 ukilinganisha na wiki iliyopita. TBL ambayo iliuza asilimia 33 za hisa zote zilizouzwa sokoni, kampuni ya Swala ikiwa imefuatia kwa namba 3 ikiuza asilimia 8.94 za hisa zote zilizouzwa sokoni.
Katika habari nyingine, wakulima wa mpunga katika kata ya Itunundu Mlege na Mlege tarafa ya Pawaga wilayani Iringa wameanza ujenzi wa ghala la kuhifadhi mazao. Ujenzi wa mradi huo unajumuisha ghala kuhifadhia mpunga lenye uwezo wa kuhifadhi tani 1000 ambalo ujenzi wake umekwisha kamilika na kugharimu zaidi ya shilingi milioni 300 pamoja na mashine ya kukoboa mpunga. Afisa kilimo wa halmashauri ya Iringa Bi Lucy Nyalu amesema kwa sasa wapo katika mchakato wa kujenga jengo la mashine hiyo.
Ni upatikanaji wa mashine ya kisasa kwa ajili ya kusindika mpunga ili kukamilisha mnyororo wa thamani wa zao la mpunga. Andiko liliandikwa na kutuma makao makuu ya MIVARF ambao walitupatia fedha za ujenzi wa ghala hili na lilikubaliwa.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Iringa Bi Amina Masenza ameuagiza uongozi wa skimu za Mhege na Magosi kuhakikisha hesabu zao zinakaguliwa na taarifa hiyo ipelekwe ofisi ya mkuu wa mkoa kwa lengo la kuhakikisha usalama wa fedha za wanachama wa skimu hizo. Agiza uongozi wa skimu za Mhege na Magosi kuhakikisha hesabu zao zinakaguliwa na taarifa hiyo ipelekwe ofisi ya mkuu wa mkoa kwa lengo la kuhakikisha usalama wa fedha za wanachama wa skimu hizo. Mtazamaji, huo ndio mwisho wa habari za biashara na uchumi. Mimi ni Elikunda Materu na kwa sasa nikurudishe kwake Peter.